Odi. Odi. Odi.
Karibu shem.
Usinikaribishe wala sina haja na kukaribia kwangu hapa, sina wala sijaja kukaribishwa.
Sasa shem, mbona umekuja kwa hasira hivyo jazba?
Unataka yangu unamaanisha ujue.
Najua shem nanidai, lakini kwa sasa hali ni ngumu mno. Au pia ukiangalia humu ndani kakako mwenyewe hajaniachia chochote kile, ndio maana umeona kimya, sijakutafuta mpaka leo. Mimi nikipata shem nitakupatia tu pesa yako.
Alafu ushemeji sitaki. Ushemeji siku ya sikukuu nikija kula wali wa pilau hapa nyumbani kwako. Nikija kudai hela yangu sitaki ushemeji. Ndugu ndugu ndo aga watu nawaponza. Undugu ndugu ndo aga watu wanachiana hela. Undugu ndugu ndo aga ile nimekusamee. Mimi sitaki hizo habari. Hizo habari wachiwa na habari huko kwenye vyombo vya habari.
Basi shemeji yangu, simalize maneno, achana ya baadaye. Kwa sasa mimi sina pesa.
Sasa kama una mimi nikusaidiaje? Yaani pesa yangu yani hauna kivipi? Alafu umeshanipanga mara ngapi? Yaani unanionaje?
Sawa, nimekupanga.
Unanionaje? Hapo je, unanionaje?
Sasa shem, pesa sina. Umeshaona shem, mi pesa sina kwa sasa. Hapa cha kufanya ni tumalizane tu kiutu uzima. Wewe mwenyewe ni mtu mzima, mwenyewe ni mtu mzima.
Yaani kivipi? Yaani malizane kivipi? Yaani hapo ndo sijaelewa. Yaani malizane kivipi?
Shemeji yako hayupo, ingia ndani tumalizane, maana mi pesa sina.
Yaani nimalizanaje?
Tumalizana tu shemeji yangu.
Ila sikia, basi mimi nakuachia muda. Mimi namuogopa blaza.
Bana, na wewe unamuogopa nini bana? Si hayupo.
Msikiliza, basi tufanye hivi. Tena tamdai blaza tu. Ah, tabia yako sijaipenda.
Kipenzi changu lazizi wangu.
Jamani, bebi wangu nimekumisi. Ulikuwa umepotea.
Sema ndo uonekane.
Hata kunipigia simu jamani.
Si unajua wewe ndo chibaba, penzi lako limenikaba.
Hivi kweli hata kunipigia simu, nikikupigia upokei?
I think simu yangu imeharibika. Sema nimeacha kwa fundi, ila sio mbaya sababu tumeonana. Tutaendelea kuonana zaidi, si ndio?
Au una mke unanidanganyaga? Niambie tu ukweli, sio unanipotezea muda wangu.
Simu yangu imeharibika na line nimeweka kwa simu ya kwangu, ndio maana naona niko kimya. Wewe unajua sikagi kimya, sifanyaje siku bila kutafuta. Ila sio mbaya sababu tumeonana. Tutaendelea kuonana zaidi, si ndio? Vipi lakini?
Mimi nimekumisi sana mpenzi wangu.
Sasa mimi zaidi. Unajua mara mwisho kukutana ulinichanganya kinoma.
Leo tena nimekuja kwa wema, kuna kitu ninataka kukwambia. Nimekona dimoyo umefurahia, nimekumiss love wangu my dear. Huwa silali usingizi nikikwaza mimi, mpaka najiuliza umenipa nini.
Nini wewe?
Ni mara ngapi nimeshakwambia kwa mimi bado nakupenda na ninakupenda sana, lakini kwa nini hutaki kuelewa hisia zangu?
Hivi wewe nilikwambia mara ngapi mimi nimeolewa na nina mwanaume wangu? Kwa sihitaji uendelee kunifuatilia.
Hanifa, najua umeshaolewa sawa, lakini sikiliza hisia zangu na mimi nakupenda na mimi na moyo wa kupenda pia. Kwa nini unanifanyia hivi?
Hivi wewe mimi nimeshakwambia mara ngapi kwamba mimi nina mwanaume na nimeolewa?
Najua umeshaolewa, lakini mimi sio mara ya kwanza. Mimi tokea kabla hujaolewa nishaanza kukufuatilia.
Kwa nini unajua kama mimi nimeshaolewa au?
Najua ushaolewa Hanifa.
Sasa unaendelea kunifuatilia fuatilia nini?
Kabla ya kuolewa nishaga kuapproach hapo mwanzo, lakini
Ni kabla, umeshasema kabla. Kwa hiyo sihitaji hayo magoti yako. Naomba unyanyuke uendelee na safari yako mwenyewe, kwa na safari zangu vile hapa nipo kwanza nimevurugwa.
Hanifa, mimi nateseka kwa ajili yako. Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Endelea kuteseka hivyo hivyo, sitaki.
Ina maana kwamba mimi nimekosa wanawake wote huko mtaani. Wapo, lakini mimi moyo wangu umeshakuchagua wewe. Kwa nini sasa? Kwa nini mimi? Mimi nishakukosea nini Hanifa? Au mimi na kasoro gani? Na kasoro gani? Mimi nakupenda, nakupenda sana tu.
Unajua mimi unanichosha wewe.
Hanifa.
Hebu kwanza nyanyuka hapo, unanichosha magoti yako, unanipiga magoti mimi Yesu.
Hapana.
Sawa.
Sure. Niage basi.
Hivi simu yangu takuwa nimeisahau mfukoni.
Nimeweka kwenye mfuko wa nyuma. Ngoja nikaiangalie. Ngoja nikaiangalie.
Sasa kama nilivyokuambia sawa. Kuna kazi hapa niko naenda kuifuatilia huko. Tutaonana sawa?
Kwani vipi?
Tutaonana.
Vipi, mbona umekuwa hivyo?
Kuna kazi naenda kufuatilia hapo hapa. Kama nilivyokuambia tutaonana hapa ishakuwa sawa.
Subiri kwanza. Mbona mmebadilika ghafla?
Tutaonana sawa.
Vipi jamani? Mbona kabadilika ghafla? Tajua tu.
Alafu unisikize nikwambia usiendelee kunichanganya na magoti magoti yako. Hapo nilikotoka nimevurugwa hatari nyumbani kwangu. Na hapa nilikuwa na safari zangu. Kwa naomba upishe njia niendelee na safari yangu.
Yangu mi macho nimefunga sitaki papasa. Ni wewe tu ndio naye niliwaza. Nishakupa na moyo mtajua wenyewe. Milele nikupende mimi mwenyewe. Natangaza wajue mimi bila ya wewe siwezi.
Wewe na hapo unashangaa shangaa kitu gani? Sema kwambia pesa yako utaikuta nyumbani hapo. Kimekuwashawasha nini mpaka umefika huko? Nini kilichokuleta hapa?
Kwani huyu?
Kwa nini?
Basi.
Nini?
Mimi kilichonileta hapa, mume wako kule nimemkuta hapo na mwanamke mwingine.
Mume wangu na mwanamke mwingine?
Ndo nimemkuta hivi.
Sasa mwanaume wangu gani?
Kwa nini una wanaume gani?
Asumani, Shabani, Thomas, Godi, Huseni au Toma, eh? Nani sasa kati ya hao?
Oh, twende utamjua kwa huko.
Hebu twende.
Mapenzi hisia sio kulazimishana, ulipotoka uliniambiaga, imekuwaje? Na uguza donda langu, nitafanyaje?
Sasa mwanaume wangu gani?
Kwa nini una wanaume gani?
Asumani, Shabani, Thomas, Godi, Huseni au Toma, eh?
Mapenzi hisia sio kulazimishana, ulipotoka uliniambiaga, imekuwaje? Na uguza donda langu, nitafanyaje?
Ram नाम भजले राम नाम सुख धाम, भजले राम नाम सुख धाम, भजले राम नाम सुख धाम। तेरा पूरन हो सब काम, तेरा पूरन हो सब काम, भजले